Muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Tamajakait. Mwami afume. Ilosnot Kiptayat. Basi nataka kusema leo tumekuja hapa kwa heshima ya Leon Merikwa. Na nataka niwaambie vijana wanne walipashwa tohara na wakagraduate kama Leon. Number 1 alikuwa anaitwa Tazunguka. Number 2 alikuwa anaitwa Takuwa na Kiburi. Number 3 alikuwa anasema yeye Tashangaa. Na number 4 alikuwa anaitwa Tasonga Mbele. Nataka nikuambie wewe Leon, chagua utakuwa kati ya nani? Yule ambaye anaitwa Tazunguka, yeye kazi yake ilikuwa kuzunguka kwa kijiji, kutafuta watu wa pangi, nende njaka, nende nguli, nende kamalwa, nende pusa. Kwa sababu yeye ilikuwa Tazunguka, na alizunguka kwa hiyo kijiji na kwenda popote, na mwishowe akamaliza bubi, akamaliza mbaya, hakumaliza vizuri. Mwingine akasema Takuwa na Kiburi, aliitwa Takuwa na Kiburi. Yaani akiona walimu wa mama alikuwa anakataa, akadharau mama yake, akadharau kila mtu, na mwishowe akaenda akakutana na mtu mwingine ambaye hakukuwa akicheka na watu, akapiga yeye na akakufa mapema. Na kuko na mwingine anasema alikuwa anaitwa Tafanya Nini. Tafanya Nini alifuata tu watu, akafuata marafiki penye wanaenda, yeye anaenda. Unajua kuko na watu dunia hii hawana mpango, wanafuata chenye mtu anataka kufanya. Sijui ni wazee ama wamama. Akiangalia mwingine amenunua nguo rangi mayai. Mayai ni kala gani?
Yellow.
Yellow, hata yeye anataka mayai. Kama inamtoa ama haimtoi. Kuko na watu wanaitwa Tafanya Nini, nitafanya chenye mwingine anafanya. Halafu mwishowe ukakuwa na mtu anaitwa Tasonga Mbele. Na yeye alisonga mbele na akafanikiwa. Leon, naomba ya kwamba ufuate huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Tasonga Mbele, na wewe usonge mbele. Nataka niwaambie hii sherehe hatungewahi kosa. Kwanza tulikutana na baba naitwa George. Tena padri alikuwa na njaa, sijui aliona nikipiga miayo, akaninunulia soda na akasema usikose tarehe hii, usikose hapa, na nikakuja tarehe 25 Disemba. Tulikuwa na mama kwao na penye alitoka sasa, yeye ni wa jamii hii. Tulikuwa naye nyumbani na akasema padri usikose, na kweli haikutakikana tukose. Leo nataka kuongea kuhusu Leon Tasonga Mbele Merikwa. Leon ambaye atasonga mbele, atafanya nini ndio asonge mbele? Jambo la kwanza leo nataka nikuambie, katika kupashwa tohara, ongeza elimu. Jambo la kwanza, utasonga mbele ukiongeza elimu. Mimi ni Msabaot. Wanatuitanga wosianju. Wosianju ni watu wanafanyanga nini? Lakini sijawahi choma nyumba hata moja. Lakini sisi Wasabaot tunasema soma net cricket. Education is power. Ukitaka kwenda ng'ambo, ufunguo ni masomo. Ukitaka kwenda kukaa na governor, masomo ni kifunguo. Na hata ukitaka kufika popote duniani, masomo itakupeleka pale. Hata ukitaka jina yako iheshimiwe, masomo itakufanya vivyo. Mimi nilisonga mbele. Nilikuwa na form 4, nilifanya 1994 nikiwa na miaka 16, kwa sababu nilizaliwa 78. Baadaye nikasema tasonga mbele. Licha ya kupata tohara, ni lazima tasonga mbele. Nikaenda nikafanya advanced diploma in theology 1998.
Nikagraduate nikiwa na miaka 20. Baadaye nikasema sijatosheka, nisonge mbele.
Mbele.
Lakini hii kijiji kuna wengine wanasonga mbele na bubei, fitina. Lakini leo usisonge mbele na hao. Wewe songa mbele na masomo katika jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Baadaye nikaenda Uganda nikasoma degree. Baadaye nikaenda pale Rongai nikasoma masters. Na mwishowe 2017 nikaenda nikasonga mbele nikafanya PhD, wanaita permanent head damage. Yaani mtu mwenye kichwa wameharibu kidogo na masomo, ndio mkiniona saa zingine nachanganyikiwa kidogo, lakini masomo itakufikisha mbali. Hata mimi nikiitwa siku hizi naitwa Reverend Doctor, ni kwa sababu ya masomo.
Masomo.
Wangeangalia ufupi, mimi ni mfupi. Wangeangalia sura, wangesema huyu ni mtu mweusi tena uosianju anatoka mlimani. Lakini niliitwa daktari kwa sababu ya masomo.
Masomo.
Leo nataka ushike masomo. Kwa hiyo yenye ulipata ni mzuri. Wasiseme si kitu, ni kitu. Kupashwa tohara ni kitu. Lakini kwa hiki ongeza ingine inaitwa masomo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, ongeza tabia njema. Baada ya kusoma, ongeza tabia njema. Masomo haijawahi zuia mtu kulala kwa mtaro kwa sababu ya chang'aa. Chang'aa haijui daktari, chang'aa haijui mwalimu, chang'aa na busaa haijui mtu yeyote, inaaibisha yeyote. Hata watu wengine unaona ingawa wamepashwa tohara, anasimama hapa na anafanya mambo mengine, anafanya spray hapa hivi na watoto wako. Unajua mimi ni Mkalenjin, siwezi sema. Yaani Wakalenjin wanaongeanga maneno kwa umbali, hawasemangi direct. Hata kitambo Wakalenjin wakitaka kuoa hawezi ziambie mimi nakuoa, mimi nataka wewe. Kuja hapa. Yaani hawasemangi direct, wanapiga kona kidogo. Nataka kusema ya kwamba baada ya masomo ongeza tabia njema. Nataka nikuambie leo, tabia njema number 1 ni unyenyekevu. Be humble. Kwa hii dunia hakuna mwanaume anafanikiwa na kazi bila kukosa unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Nataka niwaambie, ukiwa mnyenyekevu unasikia maagizo ya baba na mama. Hautaenda popote dunia hii bila baraka ya baba yako na mama yako. Kanisa tuko, tutakupa baraka, lakini hawa wataanza kukupa baraka, alafu sisi tutakubariki. Wanasema kuko na jamaa moja, wote walikuwa wamepitia hii process, wakasoma, wakapata makaratasi, wakaenda interview. Walipoenda interview, vijana wengine walikuja wameweka longi nusu mlingoti. Mnajua sagging? Mtu unaona longi ni kama iko juu ama chini, iko katikati hapo. Sasa wakakuja wengine, lakini kulikuwa na mwingine tasonga mbele, yeye alijua nidhamu ni ya maana. Walipofika pahali pa interview, wakapata fereji ya maji inamwaga. Wakapata makaratasi imepangwa pale, makaratasi imetupwa hapo. Hey! Wale wenye longi sagging na wasichana wenye wanatembea namna hii, hata kuku wanalamba lamba tu hawakuli vizuri, lakini wa upande hii wanafinya mpaka mfupa yote. Walipoingia ndani, hey, hao wanaruka hii uchafu. Nasema hatujui nani aliweka hii uchafu hapa, na hata hii maji sijui kwa nini inaendelea kwenda. Sisi hatujui, sisi tuko na makaratasi yetu. Lakini kijana mwenye alichelewa kwa sababu alikuwa ameenda kusaidia nyanya yake. Yeye alipokuja, yeye alikuwa ni group ya tasonga mbele.
Mbele.
Kwa tabia, yeye alikuwa amefunzwa kuwa responsible. Mwanaume sio longi peke yake, mwanaume ni majukumu.
Ndio.
Hata ukiwa na longi na hauna majukumu, wewe ni mwanaume mbamo, yani hakuna.
Bure.
Nataka niwaambie, si longi peke yake, yeye aliongeza na majukumu. Na akafika hapo, akasema ingawa nimechelewa, jasho inatoka. Akachukua makaratasi akaweka penye inawekwa, akaangalia hiyo fereji ya maji akafunga.
Na baada ya kufunga, yeye akaenda kwa interview amechelewa. Watu wenye walikuwa wakiinterview wakaingiza kwa hall, na wale wenye walikuwa wakiinterview wakatoka wakapiga makofi. Watu wakasema kwa nini wanapiga makofi? Na wakasimama wakasema mwenye tulitafuta kwa hii kazi amepatikana. Wakasema kwa nini haujaona makaratasi yetu? Wakasema makaratasi yenu tuliona kwa mtandao, na vile tuliona makaratasi yenu kwa mtandao ni sawa, tulikuwa tunatafuta tu mtu mwenye tabia na amepatikana, na huyo ndio amekuja mwisho. Mwenye alifunga hiyo tap ya maji, mwenye alirokota hiyo uchafu, tafadhali kuja mbele. Na yeye akapatiwa kazi, kwa sababu baada ya masomo aliongeza tabia. Ninaomba ya kwamba leo penye unaenda, ongeza tabia. Be humble. Usifike pahali na ujifanye unatoka pahali pengine. Kumbuka penye unatoka. Nyenyekea. Wanasema iko jamaa yangu kutoka Mount Elgon alienda kusoma Bungoma. Kufika Bungoma High School, yeye akasema ya kwamba wazazi wake wanatoka Nairobi, mama yake anaendesha gari kubwa, na kumbe mama yake alikuwa ni mama mjane yako mlimani. Sasa alipofika form 4, mama akasema wacha ning'ang'ane nipelekee mtoto yangu muguro, kongete muguro kekurene Mahalange.
Karanga.
Mahalange. Akaweka kwa karatasi yake tena ya 25 kg, inaitwaje hii ya hii mbegu ya Kenya Seed. Chebira. 25 kg akaweka mahalange, hata hakuna sukari. Mama akang'ang'ana, akatembea kutokea juu mlimani mpaka Kimilili, akapanda gari, hata akabagei na akashukishwa nyuma, akatembea kwa miguu. Alipofika shule akaiambia watchman, nataka nione kijana anaitwa fulani na fulani. Ai, watchman akasema hapana. Huyo kijana anasemanga mama yake anatoka wapi? Nairobi. Tena mama yake yako na gari kubwa. Leo unasikia hii story. Kama mama yake anatoka Nairobi anakaanga na gari kubwa, na sijui kama ni wewe. Akasema mimi huyu ni mtoto wangu, hata nimeng'ang'ana kumlipia school fees. Walipomuita huyu kijana akakataa mama yake, akakataa kabisa. Hata mama akasema hata kama umenikataa chukua hii mguro kenye nimebeba. Akasema hapana, vitu kama hiyo sisi hatukulangi, we just eat Weetabix, Cerelac, yaani vitu soft life, soft, soft. Hatukuli vitu ngumu ngumu, inaweza sumbua tumbo yetu. Mama akarudi na hiyo chakula mlimani. Huyo mama hata hakujua kwenda choo ni wapi. Saa zingine alijiendea choo kwa nguo na hakuishi. Mwenye alikuwa akiishi kwa sababu yake ni kijana. Huyo mama akafariki. Wakakuja kuita huyo kijana, alijaribu lakini hakuwahi barikiwa, hata yeye hakuishi muda mrefu. Nataka nikuambie kwa tabia, heshimu baba na mama yako. Always be proud of your father and your mother. Kufika penye wamefika, wamejikaza. Na hata kukulete kwa masomo mpaka sasa unaenda grade 9. Wazazi wamebidiika. Heshimu baba yako na mama yako. Heshimu babu na gogo. Heshimu tata na yule babu. Heshimu jamii yako na utakuwa umesonga mbele. Kitu cha tatu, watu ambao wanasonga mbele wanaongezanga ujuzi. Nataka niwaambie, kulima wa shamba ni lazima tujifunze, hata kama hautakuwa study kama zamani, jua. Hata kukamua ng'ombe jifunze, ujue. Kusonga busuma wanaita kufuka ama kufanyaje? Kupika ugali inaitwaje? Jifunze. Ukienda kusoma injinia, kuna wengine walipotea kwa sababu walipata watu wa kuwasongea ugali na wakawasonga wenyewe, na siku hizi wanazubaa kwa area. Jifunze kupika, jifunze kazi zingine zote, hata kuvuna jifunze. Hapana kaa tu soft life. Jifunze, ongeza ujuzi na maarifa, inaitwa life skills.
Hata siku ingine Mungu atawapa neema. Gari ikipatikana, jifunze kuendesha, lakini pata license ndio uingie kwa lami. Bure utafungwa. Lakini jifunze, know all these skills, na ukijua hizi skills utaweza kufanikiwa. Jambo la mwisho nataka kusema, yule ambaye anasonga mbele, yeye anaongeza Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Baada ya kuongeza maarifa, ongeza Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Anything plus God is equals to success.
Amen.
Chochote ambacho unafanya bila Mungu ni kazi bure. Hata ukipata cheo bila Mungu ni kazi bure. Ukipata mali bila Mungu ni kazi bure. Hata ukipata nini bila Mungu ni kazi bure. Na ni mzuri ujue Mungu ni nani kwako. Nataka nikuambie leo, wacha Mungu awe kwako, kama vile Zaburi ya 46 inasema. Zaburi ya 46 inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wacha Mungu awe kimbilio lako. Ukienda shuleni, ukiwa boarding, ukiwa hapa, popote uliko, ukiwa Nairobi, popote ambapo utaenda, wacha Mungu awe kimbilio lako. Biblia inasema nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele.
Milele.
Yaani unajua kwa Kikale inasemaje? Wacha kuugua asikie. Jehova kole kimwe chini akimnotenyo toretindet nenegit olemi nyalilda. Jambo ambaye nataka kusema, wacha Mungu awe kimbilio lako.
Amen.
Na Mungu akiwa kimbilio lako utakuwa salama.
Amen.
Wakitafuta watu wenye wako na makosa hautapatikana. Wale ambao wanajua Yesu Kristo wako salama. Jambo la pili, nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Hautaaibika. Jambo la pili, wacha Mungu awe nguvu yako. Utaweza mambo yote kupitia kwa Kristo akutiae nguvu. Na jambo la tatu, wacha Mungu awe msaada wako utakaoonekana tele wakati wa mateso. Daudi akasema anyali tulono. Ndugu yangu, unaelewa hii maneno? Anyali tulono, si umekaa na wakale, lazima umejua by osmosis. Lazima kwa namna moja umejua. Biblia inasema anyali tulono. Onwano toretenyu, bunu toretenyu Jehova nekiya kipsengwet ak ng'weny.
Ak ng'wony.
Nitainua macho yangu. Umeshangaa, lakini naonekana Recho hujapembeleza yeye sana. Mwanaume, mama akitaka chochote kwa mwanaume atapata. Unajua kupembeleza kwa Kikale utaelewa. Biblia inasema msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Na nchi. Amen.
Wacha Mungu awe msaada wako. Na leo tunataka kukuombea kwa hii safari, Mungu awe msaada wako. Mungu wa amani awabariki Georgie na Recho, na abariki pia na ndugu yetu mgeni wa heshima Leon Merikwa. Na Mungu awe kimbilio lako na nguvu yako na msaada wako.
Amen.
Tunataka kumwombea kabla hatujaenda pande nyingine.
Amen.
Nataka kuombea ndio sasa wale wa kuhina wahine, wale wa kuruka waruke, kwa sababu hauwezi wakataza, lakini kwanza lazima tutamuombea. Karibu niwekee hapa cushion hapa, wazazi wakuje, nasikia wanafanya rehearsal ya sherehe kubwa.
Yeah.